Unajitambua kweli? Si nilikwambia jana usiku uondoke hapa kwangu? Unataka majirani zangu wanionaje? Sikutaki, toka kwangu.
Kisiroti, naomba unielewe. Sina pa kwenda mimi. Mwenye nyumba amenifukuza kwa ajili ya sijalipa pesa ya kodi. Amechukua vitu vyangu vya ndani vyote kwa ajili ya kufidia pesa yake ya kodi. Mimi nitaenda wapi na hii hali yangu? Naomba unionee huruma hata kidogo. Kuwa na chembe ya huruma hata kidogo tu.
Kwa hiyo unahisi matatizo yako ni matatizo yangu mimi? Hawa ni matatizo yako wewe, hayanihusu mimi. Sawa? Kila mtu ana mipango yake na ana maisha yake. Kama shida ni mimba, katoe hiyo mimba. Na naondoka hapa saa hizi. Nikirudi nikikukuta, haki ya Mungu mamangu mwanamke, nitalaumiwa. Eh!
Yeah. Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box, ndani ya box.
Yaani Patra, yule mwanamke anajitambua kabisa. Yaani from nowhere anakuja kuniambia tena ujauzito wangu. Kweli?
Sasa hapo shida iko wapi?
Shida hapo ni wewe sasa, kama unaona ujauzito ni jambo zuri, wewe bwana umeshindwa kuwa. Yaani bwana unanichanganya bwana. Unajua nini Patra? Sijawahi kupenda hivi zamani kama ninavyokupenda sasa hivi. Ukiniacha, wallahi mimi nakufa.
Muongo wewe.
Seriously. Yaani hapo na nusu ya moyo wangu, na nusu ya ubaki yote nakupenda wewe.
Jamani, nafurahi sana kusikia hivyo.
Sure.
Nakupenda sana Kisiroti wangu. Swala la mimi kukuacha wewe haiwezekani kamwe.
Yaani hata Mungu angeruhusu mimi kubeba nusu ya dhambi zako, mimi nabeba zote.
Ah!
Serious, alafu ngoja nikwambie. Ikitokea hata nimekufa, nikifika peponi nitamuomba malaika yule anipe lile jiwe la dhahabu niandike jina lako. Kila atakayefika pale ajue namna gani nilikuwa nakupenda.
Jamani, nafurahi sana kusikia hivyo.
Sure.
Maneno yako yananikosha.
Eh.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mwanaume mzuri kama wewe.
Yeah. Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box, ndani ya box.
Mke wangu, yaani siku utakayonibebea ujauzito nitakupa zawadi ambayo mwenyewe ukiitazama hivi hautakaa ukaamini.
Haraka ya nini mume wangu? Ndio kwanza hata maisha yenyewe bado hatujaenjoy. Kwanza ufikiri kwamba mimi nikizaa nitazeeka.
Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box. Ndani ya box.
Ndugu yangu, dagaa sita, tonge moja. Ah ah. Hapana, wanapunguza. Kumbe hujui kubana budget. Punguza.
We, muache, yeye ndo mtafutaji humu ndani. Alafu ache kula wewe vipi? Wewe mbona unakaa humu ndani na uulizi chochote?
Dada. Mpishe shetani apite, tuleni chakula.
Huyo shetani angetaka apite ungetupisha sisi humu ndani.
Yaani wewe nakuheshimu kwa sababu tu ya daki, lakini wewe hujui mimi umuhimu wangu hapa. Wewe huwezi jua leo siku ya leo hii mungelala njaa, ila hizi dagaa zimepatikana kwa ajili yangu mimi. Sisi tunakuja hapa tuna mambo yetu kibao tumeyaleta hapa. Wewe unajua mimi nimetoka wapi wewe? Nimekuja na nini kabla ya kuja hapa? Yaani wewe ni heshima tu ya daki. La sivyo wewe nilikuwa nakuvuruga leo, nilikuwa nakuonesha wanaume wangu vizuri.
Wanaume upi? Kujitafutia riziki tu uwezo, unasema wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume suruali.
Jamani, naombeni basi tuheshimu chakula.
Kwanza naona nyinyi mnanichezea. Sikizeni niwaambie. Humu ndani watafutaji ndio tutakula kwa jasho. Alafu nyinyi ambao mnakaa humu ndani kuleni hizo hapo na kama mwezi nje. Imba.
Mume wangu, mama amefanya nini?
Hii ni mara ya pili sasa namuota mamangu ananikaba ndotoni.
Sasa mtaalamu, huyu binti anahitaji mama yake mkwe aondoke pale nyumbani kwao, sababu anambana, kuna baadhi ya mambo yake anashindwa kwenda vizuri, na sisi tulichokuwa tunahitaji mama, tulikuwa tunahitaji kwa 90% atakayehusika kumuondoa pale nyumbani awe mume wake na asiwe binti moja kwa moja.
Sasa binti, huyu mama mkwe wako usiwe na wasiwasi, ataondoka. Kwa mganga mimi labda mwingine, lakini mimi ataondoka na utanikubalia. Hii hirizi hizi mbili, kinachotakiwa kaweke kwenye sanduku la mama yako mkwe, mtu yoyote asione. Tafadhali, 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 siri yako, sawa? Hii dawa unaiona inatoka Msumbiji. Umwekee mume wako kwenye chakula na unahakikisha anakula, na unapoweka mtu yote asione. Akishakula hiyo dawa ataanza kumwona mamake kwenye ndoto, anamkaba mfululizo. Unanielewa? Na akishaota hizo ndoto ataambieni nyinyi, kati yenu nyinyi wawili, Mmwelekeze aje hapa, yaani mumlete hapa nimalize kazi. Sawa?
Pole babangu. Pumzika basi, hayo mambo tutaongea kesho.
Yeah. Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box, ndani ya box.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Vipi? Yaani hatuonani kabisa na tunaishi nyumba moja jamani.
Hapana mama yangu. Si unajua ni hizi kazi zetu ndio zinazofanya tusionane mimi na wewe kwa wakati. Muda ambao mimi naenda kazini unakuta bado umelala. Na hata wakati mimi natoka kazini nakuta umeshalala. Kwa hiyo unajikuta tunachengana mida. Na mimi siwezi kuamka mida ambayo naenda kazini nianze kukusumbua mama yangu umelala. Au ule muda ninaorudi nianze tena kukusumbua kukuamsha. Na wewe mwenyewe umri umeshaenda, inakuwa sio vizuri mama yangu.
Kweli lakini kweli lakini.
Kikubwa uhai na Mungu ametujalia uzima na kama tumeonana hivi jambo la kumshukuru Mungu.
Kweli kabisa. Uko sawa.
Basi mama, wewe mimi niwahi kazini au kuna changamoto yoyote?
Hapana.
Baadaye mama.
Haya, kazi njema baba.
Haya.
Vipi udugu wangu?
Juliet, na matatizo rafiki yangu, naomba unisaidie.
Nini tena kimekukuta?
Mwanaume wangu amenitelekeza ilhali anajua kabisa kama mimi ni mjamzito. Amenifukuza usiku wa manane, amekosa hata chembe ya huruma. Isitoshe kubwa kuliko, baba mwenye nyumba yangu amenifukuza. Amechukua vitu vyangu vyote vya ndani ili mradi aweze tu kulipia kodi yake anayonidai. Nazalilika mwenzio Juliet, sina tegemezi lingine zaidi yako, naomba uniokoe kwenye hili.
Basi sawa, ngoja niongee na bwanangu tuone tunakusaidiaje.
Nitashukuru sana Juliet, kipenzi changu.
Kisubiri.
Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box, ndani ya box.
Oh, hey. Hizi invoice mwanangu zina wiki nzima na mimi nishamaliza kila kitu. Umebaki ni wewe tu kupitisha watu wapate chao. Heli. Kaka, watu wameshafanya kazi. Wiki imepita hawajapata ujira wao. Ni wewe.
Sawa, naipitisha leo.
Haya, kuna ule mzee amekuja analalamika na amesha clear kila kitu ila hajapata release.
Naipitisha na yenyewe leo.
Wewe uko sawa?
Yes, niko sawa.
Mimi wewe nakujua uko sawa kaka. Kuna shida?
Jambo gani?
Mke wangu, haya maisha unaona ni sawa? Hapa ndani tulipo tayari tuna mzigo. Bado na wewe umemchukua shoga yako tena umemleta humu humu ndani. Kula yetu wenyewe unaona ni kula ya tabu. Leo tumepata, kesho tumekosa. Unafikiri ni maisha gani haya tunaenda kuyatengeneza? Je, wewe unaona ni sahihi?
Wewe mwanaume nimekuchoka wewe. Kwa hiyo shoga yangu sasa kakuletea shida sasa. Shoga yangu kunyima mwendo, shoga yangu akuletea umaskini. Alafu nyamkela yako wanakuletea tajiri. Isikiza kwambie, hizo hizo dagaa tunazokula na shoga yangu atakula. Na kama unataka hapa aondoke, vinyamkela vyako viondoke na shoga yangu nataka kuondoka. Kama sio hivyo, hapa ameshafika kaka. Hapa amefika baba wewe. Hai wewe.
Okay, sawa, utavyoona wewe.
Sawa, najaribu kujikataza kuamini na kwenda katika kitu ninachokiona. Lakini sasa issue ni kwamba hili jambo linajirudia zaidi ya mara moja. Yaani linanifanya linanitoa kabisa kwenye uwepo wangu. Hauwezi kuamini. Yaani ni zaidi ya mara moja. Namuota mama yangu mzazi kwamba ni mchawi, ananikaba, ananiwangia.
Mwanangu, hilo tatizo. Hilo tatizo. Sitaki kusema kwamba mamako ni mchawi. Sababu kila ndoto huwa inakuwa na sababu na tafsiri yake. Alafu wewe inaonekana mizimu ya kwenu ni mikali. Yaani unalindwa na mizimu ya kwenu. Ubabane ni kukali, kuzito. Hiyo ukichelewesha ndugu yangu nakufa. Huu hayo tunaishi lakini tunaishi mara moja. Unatakiwa ukaangalia ni tatizo nini mapema. Ukilichekea chekea likawa zito ile litakukosti. Angalia upande wa pili vizuri.
Unamaanisha nini kusema upande wa pili?
Uende kwa mganga.
Maisha haya yamenifundisha mengi, kila niliyemwamini alikuwa ndani ya box.